Maskini roho zao, kioo kimewacheza.
Homa ale homa.
Jamaa, twafahamiana. Hussein Mwinyi, mtu uliaminiwa kupewa urais, wadanganywa jua kali lile pale Gombani, na wewe ukakubali kudanganywa. Kwa maana hiyo jamani, hakuna kitu. Tujipangeni, tushikamaneni, tushirikiane. Hussein Mwinyi tayari kashaanza kukunja, nataka niwape siri. Twafahamiana, na nataka niwaambie hakuna wadi, hakuna jimbo ambayo Pemba hii litaenda kwa CCM ya Guju. Sasa wale wanaodanganywa kwamba watapewa jimbo, siku hizi hata watoto hawapewi tena jimbo, au sio? Maanake zamani tukifungwa hirizi nyeusi hapa alafu tukikoshwa, au sio? Siku hizi hakuna tena, au sio? Sasa sijui tena wataenda wapi. Jamaa, tofahamiane, lakini twakwambieni CCM, kama mmepata wanachama 1500, au sio? Si mmefurahi? Twendeni uwanjani, mwanamume haogopi vita, au sio? Twendeni uwanjani, leteni uchaguzi, tuingie skuli, tukapige kura, tuhesabu yaliyomkuta Biden leo na chama chake Marekani, basi na nyie anakusubirini wakati wote yatawakuta, naye ashawakuta. Kwa hiyo twakwambieni, mkome kutumia sare zetu, mkome kutumia kadi zetu, mkome kutumia mihuri yetu. Muhuri uliopigwa kadi ya ACT Wazalendo eti umeandikwa mkurugenzi taifa. Toka lini sisi tukawa na mkurugenzi taifa? Toka lini sisi tukawa na kadi ambayo mgongo wa muhuri una pembe nne? Mihuri yetu yote ni ya duara. Mihuri yetu yote, kila tawi lina muhuri wake na jina lake. Jamaa, tufahamiana. Kuna gari za mkonge, sijui kwanza CCM au za usalama, ndio zilienda kila jimbo zikapeleka vibegi vya vijora na kadi, eti wapewe vijana wanaokwenda kwenye mkutano. Sasa dalili ya mvua ni mawingu, au sio? Dalili ya kuishiwa na kufilisika kwa Chama cha Mapinduzi na viongozi wake ni hiyo. Haiwezekani chama ambacho kina miaka 60, jamaa tupo leo, kinashughulishwa na chama ambacho kina umri wa miaka 5. Jamaa tufahamiana, mpaka wanafika pahala wanafoji. Tumewasiliana na chama makao makuu na mwanasheria wetu, vifulana vile tumevikamata, mihuri ile tumeikamata, kadi zile tumezikamata. Wao wataangalia kama kuna uwezekano wa kuwashtaki sawa, kama ni kuwaachia waende na njia na jua kali, shauri zao. Maana mtu atapungamia sijui nani anakukataa, atakukubali mtu? Jamaa tupo, nachotaka niwahakikishie la mwisho kwamba hakuna mtu yoyote atakamatwa au atapigwa kwa sababu yeye ni ACT Wazalendo. Jamaa tufahamiane, hakuna uchaguzi ambao tutaenda kufanya mara hii tukiwa kwamba tunaenda kupiga uchaguzi wa siku mbili, viongozi siku zote wanasema. Jamaa tufahamiane, na mara hii hakuna kuibiwa kura. Kukiwa na ishara tu kwamba kura zitaibiwa, twatangaza wazi na tushasema wazi kwamba hakuna nini, hakuna uchaguzi. Jamaa tufahamiane, lakini mimi nataka niwatoe hofu, viongozi wetu wanafanya kazi kubwa na tutafanya uchaguzi kwa salama na amani. Na Othman Masoud Othman, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, narudia tena, 2025 mwezi wa 10, mwezi kama huu, sehemu kama hii, muda huu, tunashangilia ushindi wa chama chetu na mgombea wetu na kijana wetu. Baada ya kusema hayo, ndugu rasmi, karibu sana.